Eh bana, saa ya pili iko kwao na wanaipower Friday Night Live ya EastAfricaTV, na ndio maana tumeamua mzee Kigogo, sawa bwana, Warioba akae karibu karibu pale kidogo, nini na mwanetu Ibiza ili michongo ikae pale.
Wozer. Warioba. Eh. Anakisemea kisemea anacho.
Akisema kile pale bwana Warioba.
Ah, kisemea. Kisemea anacho eh?
How you doing, guys?
Oh man.
Hamjambo.
Karibu sana kwenye show bana.
Mm.
Sisi bana vijana wako tumekumisi sana.
Nipe vitu, nipe vitu. Ah, lakini nyinyi ndo mna enjoy cocktails nini?
Ah, mambo ya Serengeti Lite hayo.
Ndio maana naona nacheza nayo hapo.
Mambo ya Serengeti Lite hayo.
I know the guy.
Mm.
Koki Kibomba, dude.
Ata eh.
Amejua vizuri sana.
Hii umenipigia ingredients gani?
Safi sana.
Kuna Serengeti right? Humo ndani nimekupigia lemon, kuna lime, nimekupigia mint, nimekupigia vitu fulani vya ugwadu, afu nikongea na simple syrup strawberry.
Au sio?
Bam!
Alafu hiyo
Hii sasa inanimalizia matatizo yangu ya upumuaji.
hadi immunity system.
Inaondoa changamoto baba.
Immunity system inaongeza hiyo mzee wangu hiyo.
Yo man, eh bwana,
Mm.
Talking about that.
we got TID in the house now.
Naam.
Nikukumbushe tu bwana, miaka 20 na moko iliyopita, yes, TID alianza rasmi kufanya hii sanaa na Bongo tukampokea vizuri, na till today ni moja kati ya wanamuziki ambao wanafanya poa zaidi.
Sio mchezo. Mm. Sana.
Yani asipokuwa na muziki awe na muziki, lazima tu kiwanda kitamzungumzia kwa namna moko ama namna nyingine.
Ana trend tu, yani yupo tu.
Warioba, umekuwa kwa muda mrefu bana kwenye
Yes, cousin, how you doing?
Mm.
hii game, tunakupa kwanza heshima yako. Miaka 21 sio kitu kidogo ujue.
Sio mchezo hiyo.
Yeah, yani si apewe mizinga mitano ya heshima.
Umri wa binadamu ambaye
Mizinga mitano.
Pia mizinga
Muhimu.
mpe mizinga kidogo.
mitano ya heshima bana kwa TID bwana.
Muhimu.
Mpe mizinga, mpe mizinga bwana.
Ete mizinga mitano. Hii ni heshima bana tunaitoa kupitia Friday Night Live.
Okay. Mpe mizinga kidogo.
Alafu Sepenga itasema mpe mizinga huko anadunda dunda. Well, you know what? Mimi nimekutrain.
Tulia.
This is like how to train a dragon.
Yeah.
Wewe ni msumbufu kila saa unalamba
I know.
Tupe mizinga bwana.
midomo.
Tupe mizinga mitano bwana.
You're fired.
Ah!
Kimya kidogo. Tupe mizinga.
Naam, heshima hii ya tapa litapa downtown.
Twenzetu baba, Koki
Mm.
Twenzetu baba.
Kibomba.
Mm.
Wenzetu.
Fresh.
Mhm.
Bana, mizinga mitano imekamilika ya heshima kwa TID.
Sana.
Umekuwepo, umeshuhudia kuna vijana wanakuja, wanaondoka, wanakuacha, wanaendelea kufanya game.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho TID unaona hakiko sawa kwenye hii Bongo Flava yetu ya sasa hivi ambacho unataka kibadilike wakati wowote, upendi kabisa kukiona?
Kwanza ulivyosema kwamba watoto wanakuja naondoka wananiacha, hilo ni jambo muhimu sana kumshukuru Allah kwanza,
Mm.
Yeah.
It's a blessing.
kwa sababu saa nyingine tunavokaa tunasali, tunafunga Ramadhani, Mungu anatutengeneza. Sometimes tunadondoka, tunainuka. Ni Mungu wa kumshukuru. Kitu ambacho mimi labda niko tofauti nao sana, maybe the way I dress.
Huh?
Sasa niseme nini? Maanake you know what, the capacity of their talent ni kitu kidogo sana.
Eh.
Bana, hiyo utampelekea shemeji yako eh?
Eh.
She's backstage.
Hii ngoja nikubebee.
Karibishe tu na shemeji, sio mbaya.
Hii ya kwangu, hiyo
Nakubebea?
Shemeji, shemeji.
apelekewe shemeji yako.
Karibishe na shemeji, sio mbaya.
Shemeji.
Siwezi kumkaribisha leo.
Ah, sawa.
You know what, it's too early, the night's still virgin.
Eh.
Oh!
Hii ya shemeji.
Okay, na tuendelee.
It's too early.
Nini ambacho kipendi na unatamani kibadilike?
Can I put my glass hapa?
Yes, you can do that.
Ukisikia sasa billiards ndo hii.
Hatari.
This is a billiard.
Original. Yeah.
Uh-huh. Talk to me.
Hey, yeah. Ni kitu gani ambacho upendi kukiona kwenye hii Bongo Flava yetu unatamani kibadilike anytime kwa miaka 21 iliyokuwepo kwenye muziki?
First thing first, lyric. Lyrics zake ni mbaya. Watu sasa hivi wanatengeneza mashairi ya kuhamasisha vitu sio vizuri kwa jamii.
Mm. Ngono.
You can say ngono, but you know what, mimi I'm an ambassador. I can't just kusema hivyo straight, lakini uko pale pale.
Eh.
Kwa sababu gani? Unajua kuna miziki inapigwa, niko kwenye gari na mwanangu natoka naye shuleni kwake.
Mm.
I was about to switch off the radio. Akaniambia, baba, kwa nini ume switch off? Nataka mziki.
Eh.
Sio nimwambie kwamba jamaa anaongea matusi.
Ukaona ukauche.
Nikakausha, lakini at the end of the day wakati anaonyesha homework, I told him like, Jamal, katika haya maisha kuna positive ways to make your life better and there is a negative ways ya kufanya mambo yaende. Kuna vitu siwezi kuachia urithi watoto wangu. Tutakuwa na taifa la aina gani? That's my biggest concern. Lakini apart from that, watu wacheze tu muziki, lakini baadaye utasikia muziki haisikiki tena
Big G wanaitaga Warioba hiyo.
kabisa. Wewe piga zeze utaona kazi. Zeze is like,
Haina. Eh?
this is my thing.
Kabisa.
Una nyota 20 na moko, hiyo ni concert ambayo unaenda kuifanya Dodoma tarehe 27, right?
Naam.
Na ni moja ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanasubiri maybe ufanyie Dar es Salaam, na ndo sehemu ambayo wakati unatoka sasa, yani kutokana na utopo ambao uko nao wa hili jiji umetuacha sisi, umeenda Dodoma.
Afu ni top in Dar es Salaam pia. Yaani wewe ni top in Dar es Salaam. Ndio. Kama ukwenda kidogo 99 nukta ngapi?
TID, come on, why man? Imekuwaje 99.6 pale?
And that's your frequency.
Yeah, East Africa Radio.
Yeah man.
I think they should start promoting me from now. Waanze kupiga
Tutazungumza. Tutakuja ofisini tutazungumza.
lakini get back to the fact tulichosema kwa nini Dodoma. Lakini unajua saa nyingine wanasema nabii akubariki kwao. Naweza nikafanya kitu kikubwa nikapoteza pesa nyingi sana, alafu watu wengine they will still talk about me as in a negative way kwamba jamaa hivi na hivi. Watu wangu wa karibu wenyewe sometimes they disappoint me. Lakini ukisema TID, kwa nini Top in Dar, the D still stands for a lot of things. Nabadilisha na icancel Dar, napiga Dodoma, Top in Dodoma.
Oh man.
Kwa top in Dodoma.
Because I have the reason behind me. Dodoma ndiyo makao makuu ya nchi hii.
Naam.
Serikali iko pale. I need to do a demonstration kwamba nikienda mkoa mwingine, this is what I'm going to do. Dodoma is my special place, naanzia pale. Sio kwamba Dar es Salaam siji.
Ah.
It depends with the weather. So unajua sasa ingine watoto wamenyeshesha mvua na
Sawa sana.
Bwana, ila hujatumuulize kuhusu tamko la msemaji mkuu wa serikali bwana, ile wasanii mambo ya stunt nini zile Dr.
Mkuu wa serikali ya Dr. Abbas.
Abbas zile stunt, anasema serikali haitaki watu mambo ya makiki kiki au vipi bwana? Na siku hizi kiki unaona kabisa zimekuwa kiki mpaka muda mwingine.
lakini sasa wewe unaniingiza kwenye ligi ya Dr.
Ah, mimi naongea
Abbas. I really respect the guy.
ah, ndio yeye ndio wewe.
Yeye ni spokesperson for the government. Mimi ni nani? Who am I? Ni comment issue yake. There's no way I'm going to comment on his words.
Ah.
Naiacha hiyo. Nyinyi endeleeni. I respect him.
Sana.
I respect the government as well.
Tutafanikiwa kushuhudia wasanii wengine ambao wako kwenye collab ambao umefanya nazo.
Hivi mimi ni nani?
Yes.
Hadi unaniuliza swali hilo. Who am I?
Asa si Warioba.
Tumeama. Huko tumeama.
Wewe si Warioba kabisa.
This is swali la government.
Wewe Warioba.
You want me to comment on the government?
Hebu
Sikiliza sasa.
Wewe Warioba.
huko tumeama. Warioba huko tumeama. Hebu pige fundo kwanza hapa bwana.
But I like the cocktail guy kwa sababu cocktail zake zinanipa enthusiastic.
Bwana, si mambo yetu sisi hayo.
Woo! I become humble. Woo!
Oh man. So kwenye stage,
Hii inaitwa anti-COVID variant.
yeah.
I like this shit.
TD, kwenye performance za Nyota 20 na Moko za TID, tutashuhudia na wasanii ambao tayari ulishafanya nao kazi kwa kipindi cha nyuma.
Ndio.
Yes, watu wako wa karibu, issue kaa hizo, hasa kwa hiyo ambao unaenda kuizindua pale Domtown.
Mi nataka niseme kitu kimoja. Watu wengine wanafikiria kwamba Nyota 21 is all about the concert.
Ndio.
TID anaenda pale na wasanii anaimba. No. This thing has too much in it. Kuna documentary ya maisha ya TID. Kuna unseen footages ambazo watu wengine hawajai kuziona. Kuna testimonies. Kuna watu wananijua kweli kabisa, watazungumzia ukweli what happened. Kuna unseen footage. Kwa hiyo tutaenda kuizindua siku hiyo tarehe 27 Dodoma. We're talking about the unseen footage ambayo inazungumzia maisha ya TID. Kama mimi nishagombana na mtu, that's my confession. Hiyo ndio documentary ama hii watu waje kwanza, watu wanakuja Nyota 27 wanaangalia documentary. Alafu baadaye sasa hapo ndo unamwona Sexy Diva, huyu Sexy Diva Lulu yupo.
Lulu huyo. Ah.
Lulu yupo.
Naam.
Alafu pia kuna Lina.
Bwana, mcheza na Elele hapo.
Okay.
LL Cool J.
Ele River.
Kwenye documentary
Ladies Love a Cool TID.
Ni yeye.
Yeah.
unaenda kama Ruda sasa hapo.
Leo sijamalizia Lina.
Ladies Love, okay?
The only reason I took Lina, sitaki kumzungumzia Lulu leo because there's a lot have been going on.
Ndio.
Nataka nimzungumzie Lina kwa nini yupo kwenye Nyota 21, nikizungumzia wasanii ambao wa kike wanaweza wakafanya live performance na band.
Yeah, man.
I remember why she was in Tanzania House of Talents.
No.
THT pale.
Because those are the places that can train person to be, then they have a band. So mi nataka watu wa Dodoma waangalie the difference between hizi mic zao. Mtu anakuja pale, anaimba nyimbo kama sio yake. You know, it's fading me up.
Lina, jipange mtoto mdogo.
Yeah, sawa sana. Kwenye documentary ambayo umeizungumzia, kutakuwa kuna part kidogo ya maisha ya rafiki yako kabisa, namzungumzia Maram Albert.
I wish I can turn back the hands of time. It's too hard. Kwa sababu ukizungumzia TID after Albert amefariki, mambo mengi yamekwama, nimerudi sana nyuma.
So sorry.
Sana.
But documentary ndio itaelezea hivyo. I've been very up and I went down. I slipped. When I wanted to come up, a lot of obstacles. Watu wengine achana naye huyu. Lakini kwa sababu Mungu hajakufa. Hiyo watu wengine Mungu kafa bwana, Mungu hajakufa wewe mtoto mdogo. You're just a kindergarten. God is still there.
Mungu usife.
Mungu nisamee baba, usife.
Usife baba.
Utapata tabu. Haleluya.
Bwana, uje tulainishe kidogo bwana. Tupige sana story fulani hivi za namna gani. Unajua siku hizi Top unaona kama yuko mapenzini hivi. Bwana, nikipita kwenye status yake hivi. Mzee wangu. Hii cocktail ya shemu Bwana.
Cocktail ya mama hiyo. Mpelekee bwana nje bwana.
Mpelekee behind the stage. Alafu
Mama yetu bwana.
Bwana.
ile swali nitumie kwa Telegram.
Hamna bwana Warioba bwana. Wewe bwana, unajua
Malize kwanza.
Mmalize kwanza.
watu kwenye miaka 21 TID atakumvisha pete uchumba mpenzi wake wa sasa hivi. Mimi nimezipata Kinondoni.
Warioba.
Mpelekee bwana Shem bwana.
Warioba atakuengage.
Ni moja ya tukio kwenye Nyota 21.
Maana ashai kuengage.
Ukimpelekea mimi naweza kuongea ukweli.
Basi mimi kuna mtu nampa atampelekea.
Mpe apelekee.
Warioba atakuengage bwana siku ya miaka 21. Unajua zile?
That's been a lot of story about it. Kila mtu anasema anamdate nani, anamdate nani. I think it's the time coming in of age ukafanya mambo the right way. Mimi mpenzi wangu sitaki sasa hivi kumexpose wala nini. Ndio maana mwana nimekuja mwenyewe hapa.
Au mweki hadharani. Maana kuna ule ulimvishaga pete kipindi kile unapiga bendi wapi yule?
Sasa ile inakuhusu nini? Au unataka tu You're fired! You're fired! You're fired! I'm done.
Basi bwana, basi bwana.
Warioba. Safi sana bana. Kuna kitu ambacho kimezungumzwa na serikali tena kuhusiana na issue za copyrights na nini.
Naam.
Wanasema wasanii inabidi wasajili ngoma zao kabla hazijaenda kwenye TV pamoja na radios na vitu kama hivyo.
Ndio.
Itasaidia wasanii wengi kupata haki zao yani.
Haki zao.
Unafikiri ni wakati sahihi wa kuzungumza hiki?
It's been said government inabadilika, saa nyingine anakuja uongozi mpya, lakini hii swala limezungumzwa sana. Lakini naona kwa government ya sasa hivi watu wako serious sana kudeliver.
Naam.
Kwa hiyo naamini sasa hivi kuna vitu vitafanyika vikubwa sana. Namwamini sana Bashungwa.
Mzee wetu Innocent bwana.
He's young, energetic, handsome.
Hata Abdallah Ulega pia.
Hao ndio watu nataka watusimamie. Unajua mimi nimeingia COSOTA wakati nimetoa album ya Zeze
Na
Okay.
miaka 21 iliyopita. Mimi ni member wa COSOTA. Ndio maana saa nyingine kuna watu wengine wanatumia tu hiyo ni yeye na for the political reasons of their
Kina quick pia wana copy copy tu.
Lakini
ndio mambo ya copyright hayo ambayo serikali sasa hivi inayahitaji.
hata ukitaka kufanya copyright utashindana nao kwa muda gani? Hawa watu wanajua wao ni upinzani, they can just do anything bad to make them look bad. Lakini huwezi amini, at the end of the day Mungu yupo, hajakufa.
Mungu Baba.
Asante sana. Oya, Dea vipi bana?
Tupate burudani bwana kidogo.
Tuko bana na kigogo hapa bana, hebu fanya jambo bwana.
Huyu ndio DJ Dea. Mbona amechange persona?
Amekuwa mnyama.
Ah.
Dea, fanya kitu bana hapa.
Ni yeye.
Fanya kitu hapo.
Yeah. Bring something down to the hills. Sijabugi siku nyingi. Ah. Unajua zamani JMO alikuwa hawezi kudance, nimemtrain JMO.
Na kupiga DJ there. Mpenzi naomba unipe japo nafasi. Yeah. Nipe nafasi, siniweke. Nipe japo nafasi, baby girl. Nipe nafasi, siniweke roho. Pa, pa, pa. Yeah, like 2 awards in one night. Kisima Awards Kenya.
Wahenga
Walinena
chanda chema vishwa pete,
kwa vijembe nikasemwa,
ili mradi unitose,
si utani unanithamini baby,
uko tayari tufe wote.
kama huwa chanua na wenye wivu wajinyonge ngenge, kisha siwasikii.
Kama kunipenda, najua unanipenda sana.
I know you're watching me right now. Sikusikii. Sing along, nyota 21. Twenzetu. Kama kunipenda, najua unanipenda sana baby, yeah.
Kama kweli unanipenda.
There's no way I can sing this song.
He's TID Top in Dar es Salaam.
Yeah. Riziki anatoa.
Yeah, man. Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Eh bwana, TID alikuwaje na video yake mpya? Tuambie imekuwaje? Warioba.
Yeah.
Ya, chupa jipya.
Tuambie imekuwaje?
Sasa hivi my hands I can't move anymore.
Chupa jipya?
Yeah, yeah.
Can you hold the microphone for me?
Yes sir.
Okay, talk to me, homeboy. What you telling me about?
Tulikuwa tutazame video yako mpya leo.
Bana.
Nini kimetokea?
Yeah. Leo nitakiwa nitoe video yangu mpya.
Yeah.
Lakini director wangu Adam Juma akaniambia tulia Warioba.
Ah.
I'm still cutting, editing, sexing it.
Ah. Agwene.
So official itakuwa ni lini?
Ah, jamani, soon nitakuja kama nani katika video, kama Denzel Washington.
Mwanadamu huyo.
Ah, jamani, jamani, Adam Juma the visual lab, man.
Ah, hatari, hatari.
Yeah.
He's on the visual laboratory.
He's the best. Yeah.
Kama vile virus ilivyoingia Wuhan laboratory, he's the guy on the content in this laboratory.
I know. Ah, naye.
So official itakuwa ni lini sasa? Tutegemee kutazama hiyo video.
Official way, tembelea tu page za TID Music Instagram, Khalid Mohamed Facebook, Twitter TID Mnyama, utaona inatoka lini. Otherwise, if you don't have a TV, it's not my problem.
Yeah. Sasa sikiliza, moja ya vitu ambavyo mimi navizimia kwa TID sasa hivi na ningependa kiwe official haswa kwenye performance zake yani ni ile code ile kama pirate ile bwana ile.
Ndio. Eh. Ah, ile michomoko kigonga hivi.
Umeona bwana ile sasa unajua Michael Jackson alikuwa ana official
Na alikuwa na michomoko yake ile kipiga kabisa yule MJ yule.
kwenye kuperform alikuwa na zile official nguo zake kabisa zile.
Eh. Unajua MJ. Piga kama nyekundu na
So vipi hiyo unaionaje?
I think that's a question inaenda kwa stylist wangu Brian, aka Brayo.
Oh yeah.
Yeah, that's my stylist and he's working very hard, saa ingine halali to make sure I'm looking good.
Okay.
Unaona kama dress code kama hizi nimwambia nitengenezee tatu. Kila TV na kila radio navaa mpya, lakini inafanana hivi hivi.
Yeah, ndio hiyo sasa hiyo yenyewe.
Ah, kwa sasa hivi kwa sasa hivi Warioba unashonesha kidogo.
Yeah. No, sishoneshi, it's a custom made.
Ah. Ah, custom made, okay.
Kama shati lako kama pazia. I didn't say anything. Shati kama mpira wa meza. Come on, I'm have to go home. Bring this shirt in my interview.
Ah!
Ah, yule umeshonesha bwana Warioba.
Why you bring this shirt?
Okay.
Umeshonesha kidogo, mimi ngoja mimi nigonge kama hiyo.
It's a custom made, baba. Ah.
Mzee Kigogo.
Fundi Juma!
Kata, kata, weka matangazo.
Fundi Juma!
Weka matangazo naondoka.
Mzee Kigogo, sasa hivi unaonekana sana kwenye filamu zangu, umerudi tena.
Sasa Fundi Juma.
Nafahamu kwamba Girlfriend ilikuwa ni moja ya filamu ambazo zileta mapinduzi makubwa sana ya filamu Tanzania. Sasa hivi unaonekana pia huko. Nguvu nyingi sana umewekeza kule. Inalipa sana ile kuliko upande wa pili.
Ah, sasa hivi nimeamua nifanye kazi. Sometimes I was thinking these deals ni ndogo ndogo haziwezi kunilipa, lakini hali inakuwa ni ngumu. Hali inakuwa ni ngumu sana, alafu naona watu ambao hawana talent, they proceed with the blah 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 stuff. Sasa hivi so I'm having this consistency kind of lifestyle with my work.
Okay. Kwenye hizo series ambazo unatumia, jina gani ambalo unapenda yani sasa yani ndio liwe official kwa sababu utumii Khalid au TID?
Afu smash.
Kuna series mimi sinaitwa Kenzo Mtumbada.
Kenzo mtu mbadi.
Na Mlamate Luludiva kila wakati.
Bwana afu bwana bwana smash hapa hapo ujue umeongelea
Very kissable. Ah, Lulu, kiss me back, baby. Kenzo!
ujue smash Umezungumzia mambo ya tamthilia.
Kenzo.
Unajua kuna muda mrefu sana Top aliahidi watu kuhusu kwamba itakuja Girlfriend Part 2, watu wanasubiri mwaka kama wanne. Unajua zile watu wana mbona kuna ukimya. Sasa hivi tunamwona kwenye hizi tamthilia Girlfriend Part 2 ni aje bwana, au labda budget haijatosheleza au mambo hayajawa mambo.
Bill, lakini wewe you are very special mdogo wangu. Una akili sana. Budget kweli haijatosheleza. Ndio maana saa nyingine napata hizi dili, Lemata akaniambia bwana tokea huko, nikafikiria actor mwenyewe Romy Jons hajui kuact. Sio nani hajui kuact. Mimi ni star. I was born to it.
Unaokota okota. Unaokota okota tu.
Okota okota na changa changa, baadaye tam natoka na hiyo Girlfriend the series. Oh my God.
Hatari.
Bana
Oh my God. It goes to the Netflix. Ah, Netflix, I can see you baby.
Warioba bana, sema na ndugu zako bana, waje watu sasa hivi umetoka kwenda kupumzika, yes, sema nao bana, kabisa.
Sasa hivi kwa sababu umeniruhusu niseme nao wakupunguzia kazi. Yeah. Mimi naomba tu niseme kitu kimoja.
Yeah man.
It's been a very long journey. Hata nikishika glass nitakuwa sijaonesha ile sympathy.
Yeah man.
Journey ilikuwa ndefu sana.
Yeah.
Nilikuwa star siku moja sana, afu saa nyingine nikatoka kwenye magazeti. Kutoka kwenye magazeti Uganda, I'm dating my manager. Iliniumiza sana. Lakini kesho kutwa nikawa na tatizo jingine. I fought with somebody, nikaenda jela.
Ukasho.
Nikashow, don't take it as a joke bwana.
Ah no, mimi na
Na shati lako hilo kama kitambaa cha meza.
sawa.
Una sympathize.
Mimi
Endelea Warioba.
Kutoka jela nini, nikaanza tena, nikatoa Nyota Yako, nikapaa. And then they came this stuff like you're doing drugs nini. Lakini kweli I admitted that.
Nakumbuka.
Mimi ni star, nakutana na watu tofauti. Nikienda South Africa, I meet South African artists. Nikienda watu, I'm not a perfect, I'm not an angel. I'm a human being. So kama kuna watu nimewakosea kwenye hii industry, kuanzia sasa hivi naomba samahani sana. I've learned from my mistake. Na Nyota 21 ni yeye.
Tapa litapa downtown.
Oh my God. Just sometimes sijui mimi ni nani?
Make it clap, make it clap.
Hivi mimi ni nani? Ah, you don't touch me with your gloves, man. Yo, woo, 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 woo. Yeah, give me a shake hand. Kwanza Tanzania hakuna COVID, sio nini. Whatever it is. We don't have that. We are East Africa's best country.
Oh yeah.
Yeah.
Tanzania.
Man, ni yeye.
That's why wanangu wanazana wasanii wa Kenya nini.
Yeah.
Wanangu, I inspired them. Imagine if I want to do that.
Yeah.
Woo, if you're watching this channel, you better watch it every day, every night, because this is the channel for the stars like me.
Oh yeah.
Oh my God, they call me Kenzo.
Pekee inakukumbusha nini?
Pekee na remind me Uganda, Kampala. Muziki yangu ilikuwa famous Kampala, nikaenda pale nikafanya album, nikarekodi na producer mmoja anaitwa, what was his name? Alikuwa producer wa Blue 3. IY ndo anamjua yule jamaa, anastama hivi, anaongea akili kila saa kigugumizi, but he's a good guy.
Okay.
Nikimkumbuka I will email you guys.
Sawa, sawa. Bana, tumefurahi sana kuwa na wewe bana Mzee Kigogo nini,
And I have a lot of stuff, man.
Sana.
tumeenjoy moments ambazo tumekuwa nazo na wewe hapa ndani.
Yeah.
Me too, man.
Yes, sisi tunakupenda sana bana ujue.
Mimi nawapenda pia.
Yeah bana.
Lakini the last message is tarehe 27 Dodoma.
Okay.
27 Dodoma Royal Village.
Nipo mzee wangu. Nipo.
Ningependa timu ya EastAfricaTV waje waangalie matukio ambayo ni unseen na vile vile waje kuchukua hiyo footage ya documentary.
Nipo hapo.
Bana, limeisha leo, sisi tutakuwa na TID moko kwa moko pale pande za Downtown Ride.
Nikitoka tu FNL Ijumaa ijayo. Nipo hapo.
Bana, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Mimi naitwa King Smash, niko na Bill Sepenga, professional DJ Ibiza Boy, na tulikuwa na TID.
Wisa baby. You are mostly welcome.